Sigomere, Ugunja constituency. Mimi naanza na hii mambo ya maandamano. Maandamano ni haki ya Mkenya. Kwenda maandamano ni haki. Kama unaona serikali ifanye kazi vizuri, uko na haki wewe Mkenya kuenda maandamano, kuweka serikali ikuwe taratibu ama ifanyie wananchi kazi. Maandamano imekubaliwa kama vitu haziendi vizuri, tunaenda maandamano ndio serikali jue kazi inastahili wafanyie wananchi. Sasa kama Mr. Rigathi Gachagua amesema maandamano iko, hiyo ni haki yake kusema maandamano ipangwe. Kwa sababu kwa nini anasema hivyo? Hii maandamano ndio Raila Amolo Odinga alikuwa ananyorosha nayo inji. Ndio maana hata mimi saa hii niko na nafasi kuongea kwa bunge la wananchi Jacaranda. Sasa maandamano ni haki ya Mkenya. Hata madaktari wanaenda maandamano kama vitu haziendi vizuri. Sasa hapo ni tik, kama Kenya serikali ifanye kazi, maandamano iko. Naenda kwa hii mambo ya hii ya ODM ya Sifuna. Jana Mr. Speaker, tulijua ya kwamba kumbe hiyo pati yetu ilinunuliwa. Jana tulijua ya kwamba ODM ilinunuliwa na hatuna maneno. Wanasema tuende wapi? NDC. Sisi hatuna maneno. Wakenya wote wamejua ile kampeni ya Linda Ground si ya ODM, hiyo ni ya mtu binafsi. Hiyo ni ya mtu binafsi ndio anaongoza hiyo jambo. Sasa sisi tunajua wengine wametuuza kama wameuza chama chetu kubwa cha ODM. Mr. Speaker, kitu yenye niligundua tangu Raila Amolo Odinga kufe, wananchi wanaanza kutoroka kwa hiyo chama. Kwa nini? Kwa sababu wengi walikuwa wanajua Raila Amolo Odinga walimpenda. Hao ndio walimpenda Raila, kumbe wakupenda chama, walipenda Raila Odinga. Sasa naomba Bwana Oburu, angalia hii jambo vizuri sana. Maybe hii 2020, hii 2026 ndio unaweza kuwa na watu kwa chama, lakini 2027 hiyo chama yetu inaweza baki kama haina mtu. Mimi namalizia kuongelelea kuhusu mambo ya governor wa Nairobi. Biblia inasema uongozi ni ya Mungu. Unaweza panga utashinda, na kumbe Mungu anapanga zake. Sasa mimi naambia wa vijana, usiseme mtu atashinda na hatujaangalia kura ya Nairobi. Inastahili watu au wa viongozi Babu Owino, Sakaja na wenye wanataka kusimama watokelezee, waambie watu wachukue ID. Wengi walipoteza ID, hawana ID, na hao ndio wanasema ya kwamba ati governor ni mtu fulani, na ukimwambia hebu panga line hapa, nataka nikupe kitu, hebu nionyeshe ID, kumbe aliwacha nyumbani. Wengine wanasema ID iliungua na nyumba. Sasa mimi naambia tuchukue ID ndio tuchague kiongozi bora. Asante.